Sana. Hiyo ikae kwenye moyo, lakini pia ikae kwenye fahamu zetu na akili zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa TAG wenzetu wako vizuri, sioni mambo kama haya. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, wanaifanyia kazi kweli kweli hiyo. Na vitu kama hivi kukopi na kupaste, wewe ruksa tu. Haleluya. Kwa sababu imeletea ufanisi mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Ninataka kusema neno la Mungu na wewe kifupi tu katika kuwekana sawa kabla tujaingia kwenye zoezi letu la usimikaji. Nataka kusema ujumbe unaosema kanisa la Mungu ni imara. Kanisa la Mungu ni imara. Andika hivyo hivyo, itakusaidia. Unaweza kunielewa kile ninachotaka kusema. Tutaanza kwa kusoma maandiko kwenye kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza, Yuda 1, Yuda 1 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nalipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakwenda tena katika Mathayo sura ile ya 16, sura ya 16 ya Mathayo, Mathayo 16 na ule mstari wa 13 na 19. Neno linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalokuwa limefungwa duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepata neema ya kumjua Yesu Kristo nikiwa kijana mdogo. Nimeokoka mwaka 1983 Chini ya makanisa yaliyokuwa inaitwa wakati ule Pentecost Swedish. Sasa hivi ndio hii FPCT, ni kweli? Nyinyi wenye dini yenu mnani, nikiwa nasema na wataja mnatikisa vichwa. Haleluya. Na nilipookoka mwaka ule, wokovu ulikuwa una nguvu kweli kweli. Tulikuwa tuwezi kuingia, sisi tulikuwa tunaabudu kwenye sebule ya mzungu missionary kutoka Sweden, alikuwa anaitwa Green pale Lushoto, Tanga. Chumba kile kilichokuwa tunaabudia Mungu, palikuwa pana uwepo wa Mungu, kwa sababu watu wa jamii ya waliookoka walikuwa wamempokea Yesu, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na walitembea katika nguvu ya Mungu. Haleluya. Nilishuhudia dada yangu ambaye ni mwalimu mstaafu pale Korogwe, alikuwa mzee wa kanisa peke yake mwanamke kwenye lile kanisa. Kulikuwa hakuwezi kuingia ndani ya nyumba ya ibada mtu mwenye pepo akavuka mlango wa kanisa aingie aabudu, tumalize ibada, arudi na yeye na pepo lake nyumbani, halafu tuseme tumemwona Bwana. Ilikuwa haipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa haipo. Maana yake nguvu ya Mungu ilikuwa ya kiwango cha hali ya juu, na watu waliishi maisha ya utakatifu, hawakuwa na ulegevu katika mambo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nilipookokea hapo, kwa sababu kama kuokoka ningeokoka mwaka 79 Marangu kwa marehemu Mshomi wa kanisa la Pentecoste, ilipokuwepo radio habari maalum, ndio nilikuwa nianze kuokokea pale. Lakini nilikwazwa na kitu kimoja. Jamii ya watu waliookoka, nguvu ya Mungu ilipokuwa inawagusa, walikuwa na tabia ya kulia. Dada yangu huyu ndiye aliokoka huu mwaka wa 78 chini ya mkutano wa Kulola. Kila akiomba analia, machozi yanatoka. Wakati mwingine nafikiria labda shemeji kule ndani amemlipua vibao. Nikaogopa kujiunga na kuokoka kwa sababu ya ile hali ilipokuwepo. Walikuwa wanabezwa sana na wokovu ulikuwa una upinzani mkali sana, lakini waliompokea Yesu walitembea na nguvu ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukadumu, tukaendelea. Miaka ya 84 mambo yakaendelea kuwa mazuri. Aprili 12, siku 4 tu baada ya kifo cha marehemu Sokoine, waziri mkuu wa serikali ya Nyerere alipokuwa amepata ajali pale Dumila na kufariki, mimi ndio nilikuwa nabatizwa ubatizo wa maji mengi pale Lushoto Tanga, chini ya mchungaji Amulike Msafiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka kusema hivi, maana yake kwa sura hiyo ninayoieleza, mimi niko kwenye imani sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Niko kwenye imani sahihi ya Kipentekoste kabisa, tena ile ambayo ilikuwa hata kusuka nywele hairuhusiwi, tena ile ambayo ilikuwa kuvaa vizuri kama tulivyovaa leo hairuhusiwi, maana ilikuwa inaonekana huko mwilini wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilishuhudia miaka ya 70 wazee wengine walivaa viroba. Niliona kwa macho yangu, nilikuwa kijana mwenye akili na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikabatizwa ubatizo wa maji mengi, nikapewa na cheti cha kuthibitishwa kwamba nimebatizwa ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Tumeendelea na hali hiyo, na huo wokovu tumeendelea nao, na hii nguvu ya Mungu imeendelea kuwa hivyo. Miaka imekuja kufika hii kuanzia 2000. Hii miaka ya 2000 wokovu umeanza kuchakachuliwa. Wokovu umeanza kuchakachuliwa. Haleluya. Na wanaochakachua wokovu ni hawa hawa wa Pentekoste wenyewe waliookoka. Hata wale waliopokea nguvu ya Mungu wameanza kurudi nyuma. Hata wale waliothibitisha matendo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha yao wamefika mahali wanarudi nyuma. Haleluya. Sasa nikisema hivyo usikimbilie kwa mitume na manabii, najua unakuwa unawaza inawezekana ni hawa. Sisemi hivyo na wala siko huko. Huduma hizo ni tano ziko hapo, lakini nategemea wewe unafanyeje. Haleluya. Sasa mimi nimeendelea hivyo, nimedumu katika wokovu. Nimefanya kazi Nimelelewa na hilo kanisa la Pentecost Swedish miaka 4 tu. Nilipohamia Dar es Salaam mwaka 88 nikakaa Kawe TAG. Wamenilea miaka 9, nikahamia Kunduchi, nikalelewa miaka 3, jumla nimekaa miaka 12 Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Nasimama hapa nasema hapo, sio nataka kujisifu, nataka nizungumze kitu cha muhimu sana kupitia maandiko niliyosoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya kazi na PAG. PAG wakaandika barua mimi niende chuo cha Biblia Temeke. Nikasoma kwa recommendation ya barua kutoka PAG. Wakati ule askofu mkuu wa hiyo alikuwa mzee wetu marehemu Rwechungura. Na mimi nilikuwa chini ya mchungaji mmoja Masai, yuko mchungaji hapa anaitwa Pasco, anafahamu. Maana wakati ule ndio alikuwa na vyombo muziki mkubwa sana Dar es Salaam, ulikuwa unatumiwa mpaka na Big November. Nikatoka hapo nikafanya kazi na kanisa moja, hiyo walinipeleka Manyara, linaitwa Gospel Assemblies. Hao wazee ni moja wale wa bodi ya dhamini ya CPCT. Baada ya hapo ndipo tukasajili huduma inaitwa Pentecoste Yesu ni Jibu. Haleluya. Na hilo neno mimi ndio nilipendekeza. Nilipendekeza kwa sababu unapojaribu kuweka vitu vinavyoonyesha mwelekeo wa maisha yako ya wokovu, inakusaidia wewe kukumbuka ulikotoka na kule unakokwenda, na ni mtu anayejiangalia kwenye kioo. Kama unafanya vibaya, unajua urekebishe mahali gani. Unafanya vizuri, uongeze juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii miaka ya 2000 kuja huku, wokovu umeanza kulegalega. Sasa nimesoma hiki kitabu cha waraka wa Yuda. Huyu alikuwa anaasa na kuwakumbusha jamii ya watu waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa habari ya kuishindania imani. Haleluya. Anasema tuliopewa mara moja tu. Tena anasema ni kitu cha kushindania. Haleluya. Maana yake kama ni cha kushindania, tunaweza tukasema ni kitu adimu. Kwenye lugha zetu za Kipentekoste tunasema ni neema, wokovu ni neema. Haleluya. Ni neema, kupewa kitu usivyostahili, kupewa upendeleo. Anasema waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo maana yake kila aliyepata neema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima akae mkao wa tahadhari. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukanyang'anywa ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukanyang'anywa, ukabaki una wimbo, ukabaki una sauti, ukabaki na maneno. Zamani tulikuwa tunafanya hivi, zamani tulikuwa hivi, zamani tulikuwa hivi. Leo uko wapi? Je, Mungu amebadilika? Biblia yangu inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na tunaimbaga na wimbo mwingine unasema Mungu wetu habadiliki. Haleluya. Kumbe wanaobadilika ni watu wenyewe. Haleluya. Wanaotweza wokovu ni watu wenyewe, watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, kwa maneno haya nataka kusema kwamba tuko hapa ili tuwe wadau wa kurudisha nguvu ya Mungu. Haleluya. Wewe uwe mdau wa kurudisha nguvu ya Mungu popote pale ulipo ambapo Mungu amekuweka. Haleluya. Pwani yetu hii huwa watu wanasema, tukisema ngumu wanasema usikiri ugumu, lakini tunazungumza ugumu kwa sababu ya roho zilizoko hapa. Haleluya. Nimetembea ukanda wa kusini huku awamu iliyopita ya tatu, nikiwa na mzee wangu, kaka yangu mzee Mwakisiala. Tumetumia muda mwingi sana kwenda kupatanisha watu huku kusini, wachungaji kwa wachungaji. Tumekwenda zaidi ya mara tatu. Tunakwenda hamna, wachungaji hawakutani, huyu haongei na huyu, huyu haelewani na huyu. Mzee anasema tutaweka mafuta tutarudi tena. Tunakwenda, tunaenda tunakuta yale yale. Mchungaji huyu na huyu hawaongei, hawasemi pamoja, hawashirikiani. Na sababu ni ndogo tu, kuibiana washirika.
Kuibiana washirika, ndio sababu tu hiyo. Hakuna dhambi nyingine hapo. Wewe umenichukulia mshirika wangu, wewe umenichukulia mshirika wangu, wewe umenichukulia mshirika wangu, wewe umenichukulia mshirika wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo haya CPCT awamu ya 4 tunakwenda kuyakomesha. Haleluya. Tunakwenda kuyakomesha. Tumeanza kuweka utaratibu, mtu atakwenda mahali pengine, hatuzuii mtu kwenda kwenye kanisa jingine, lakini kwa utaratibu wa kuaga, na huyo unayetoka kwake akutamkia hata neno la baraka, uwe baraka kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa habari ya kuishindania imani, jambo la kupigana kiume, ili turudishe ile nguvu ya Mungu ambayo imekuwa ikisemwa na watu wengi kwamba sasa wokovu umepoteza uelekeo. Mimi nasimama hapa leo nasema kanisa la Mungu bado lina nguvu. Kama utaitika, nasema kanisa la Mungu lina nguvu. Kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani hatuwezi kuitweza. Ni kazi yenye thamani, ni kazi ya maana. Waraka wa kwanza wa Petro anasema ya kwamba ninyi mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo mlioupokea kwa baba zenu ule usiofaa. Sasa damu ya Yesu, nani alitoa damu ya Yesu kwa ajili ya mtu mwingine? Ni Kristo peke yake. Haleluya. Na kama tunakuwa na usemi wa kusema kanisa, tusiseme kanisa limeharibika, maana kanisa ni nani? Ni wewe. Haleluya. Sema mimi nimefanya nini? Nimeharibika. Haleluya. Wakati wa uchaguzi wa serikali ya Kikwete, ule wa pili wa mwisho wa kumaliza kipindi yake ya miaka 10, nilitembelea Salasala. Ule uchaguzi ulikuwa heka heka kweli kweli. Nikakuta mtu mmoja muungwana ameweka bango kama lile lililowekwa pale la kitambaa, amelitundika kwenye mti, ameandika hivi. Tuna lugha tuliyoizoea, tunasema hivi: samaki mmoja akioza, na nyinyi muitikie, samaki mmoja akioza. Sasa yeye ametengua hicho kitendawili, amebadilisha, akasema samaki mmoja akioza, mtoeni aliyeoza, kuleni walio wazuri. Na mimi natumia usemi huo kuliambia kanisa, kama kuna mtu mbovu, yeye ndiye aondoke. Kama kuna mtu ameharibika, yeye ndiye aondoke, ili sisi tulioitwa tuendelee kutangaza uweza na nguvu za Mungu katika utumishi tulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huwezi kuniambia habari yoyote. Yesu ameniponya kansa. Mimi nilikuwa naondoka mwaka 84 huo huo. Huo mwaka 80 niliobatizwa tu. Kansa iliingilia mguuni hapa. Huya iya. Unaona ile kovu hivi vidole ulikuwa unaingiza vinaingia hapa. 84. 86 baba ilikuwa saini mguu ukatwe. Sasa uje uniambie Yesu amenitokea, ananiponya, ananiambia nimekuponya.